Okay, anasema akinyoa anakuja kupata upele. Swala la kunyoa na kuja kuangukia kupata upele linakuwa na sababu zifuatazo. Katika hali ya kawaida, sehemu yoyote yenye nywele mwilini huwa inamaanisha kwamba zile nywele ziko sehemu ile kwa ajili ya kulinda ile sehemu ya chini. Kwa nywele zinazokuwa makwapani, zinazokuwa sehemu za siri zilizopo kichwani, hautakiwi kunyoa nywele zote zikaisha, hautakiwi kunyoa kipara. Ukinyoa kipara unakuwa una expose the underlying skin to infection. Kwa hivyo hivyo sehemu zako za siri unapokuwa unanyoa sasa, katika kunyoa sehemu za siri kuna condition mbili. Cha kwanza hutakiwi kunyoa kipara, cha pili hautakiwi kunyoa opposite to the direction of your hair growth. Yaani hautakiwi kunyoa tofauti na mzunguko wa nywele zako zinavyoota. Yaani katika hali ya kawaida ukiziangalia nywele zako kuna sehemu unaona kama zinaota na zinakuwa zinaota kuelekea sehemu fulani, kuna kuwa kama kaduara. Ukiwa unanyoa tofauti na direction ya zile nywele zilivyoota, alafu unanyoa kipara, unanyoa kwa kutumia kiwembe, obvious lazima utaangukia kwenye kupata vile vipele. Huwa zinaitwa carbuncles ama furuncles ama folliculitis. Ni kwamba unavyokuwa umenyoa kipele, umenyoa kipara, ile underlying skin, ile ngozi ambayo inakuwa iko pale ilikuwa inalindwa na zile nywele. Unavyokuwa umenyoa kipara, inamaanisha kwamba bakteria na joto lililopo pale, na muda mwingine pengine hata umetraumatize, umesababisha maumivu kwenye zile mizizi ya nywele. Kwa hiyo inakuwa rahisi kwa bakteria kushambulia pale na kutengeneza vijipu ama vipele ambavyo vinakuwa vimetunga usaha. Hayo ndo mambo mawili ambayo unatakiwa kuzingatia. Usinyoe kipara unapokuwa unanyoa nywele zako za sehemu za siri, za kwapani au hata za kichwani. Cha pili, usinyoe tofauti na uelekeo wa zile nywele. Unatakiwa kunyoaje? Tumia mkasi, tumia trimmers, vile vinyozi kunyoa zile sehemu za siri ili kupunguza kupata hizo adha. Vinginevyo kama vipele ni vingi, kuna dawa ambazo utatakiwa kutumia. Chukua namba za simu hapo tuwasiliane.